Pigia simu siku ya leo ni kijana mmoja ambaye wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimpatia jina wakamuita Watubi ama Watuba Ali. Alivyoletwa ulimwenguni wazazi wake wakampatia jina wakamuita Watuba Ali. Yeye ni mume wa msanii wa kike julikana kama Nadia Mukami. Ni kijana ambaye anapiga mziki sana, yani yuko vizuri kwenye mziki. Skendo zero. Hivi majuzi kulikizuka kwamba oh, sijui wameachana, sijui nini na nini, hakuna porojo. Katika hisi ya kusahau leo hii namtafuta kijana anaitwa Arrow Bwoy.
Hello, hello.
Arrow Bwoy,
Yeah.
inakuwaje bro?
Kabisa my G, mambo vipi?
Mimi niko fresh mwanangu, umenipotelea sana bwana.
Mimi niko ndugu yangu, mimi niko chini ya maji, biashara hapa kule.
Kanairo sio?
Kanairo lazima tutafute school fees.
Shamba la mawe bosi wangu.
Koje lakini
Mimi nashukuru Maulana bosi wangu, alhamdulillah.
naona mnawakisha sana pale 47 47.
Ah mwanangu, yani hii ndio habari ya mjini.
Imebaki tu tatu ifike 50 ama 50.
Kaka,
Tu. Yes baba.
kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ehe.
Hii si ya kusahau.
Aha.
Tunapigia Mkenya alafu anatuelezea incident moja ambayo ishawahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Yes. Kweli?
Ni nini bosi wangu ambao kimewahi tokea maishani ambao hujawahi kukisahau? Kimoja tu.
No, ilikuwa I think 2018
Naam.
post election violence. Hiyo kitu sitawahi sahau.
Kulikuwaje, ilikuwaje?
Nilikuwa Mathare hiyo time. Tulikuwa na pesa kidogo kwa mfuko, lakini maduka zote zimefungwa.
Naam.
Masupermarket zote zimefungwa.
Ehe.
So, dawa tu ilikuwa tu tuvunje tuingie.
Pesa unayo na una njaa.
Yaani hauna kitu, hata huwezi nunua credit, huwezi nunua. Sasa mimi unajua nilikuwa miongoni mwa wale watumie onlookers, yaani tunangoja tu wale mabad boy wafungue tu.
Alafu ni mwingi.
Tuingie tupate angalau unga. Juu ulikuwa ukipata unga unapata mwenye ako na mafuta, mnafanya barter trade.
Au sio?
Mwanangu hapo hapo tu supermarket fulani hapo ikafunguliwa.
Naam.
Polisi nao ni kama walikuwa wanangoja tu inafunguliwa ndio wanatokea.
Akia nani?
Ile ya risasi pata ikalia.
Mkapatwa ndani.
Na hiyo time ilikuwa imenipata nimeenda kununua mafuta ya stove mahali fulani huko ghetto ghetto, nimeshikilia kwa mkono kwa chupa ile ya Fanta, unajua zile ile 500 ml ile nono nono.
Ehe. Naam. Naijua.
Sasa mimi huyo risasi imelia.
Akia nani? Na una mafuta mkononi.
Konye na niko nimefuta mkononi sasa.
Akia nani?
Sasa ile stampede, we nikaanguka chini.
Ehe.
Watu wakaanza kunikanyagia juu sasa, polisi wanakuja sasa hiyo yani stampede, watu wanakimbia.
We.
Nikaanguka chini. Kuna watu walikuwa wananikanyaga mkono, kidole yangu ikapasuka.
We.
So hiyo ni time yenye siwezi sahau kwa maisha yangu.
Lakini ulitoka na hiyo kidole ndio iliumia tu.
Kidole iliumia tu, niling'ang'ana tu, yani ni Mungu tu alinitoa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanafariki hiyo design, unajua hiyo stampede.
Yeah. Hiyo stampede mwanangu wa yeah.
Watu wengi wanakupitia juu, unakufa tu, unajua kabla wa aha, so hiyo yani niliponea nikaenda tu yani mnyonge kama paka imenyesha, nikarudi home.
Kila mtu anaokoa maisha yake. Na mafuta yako ilipotea kule.
Bro, hata ilikuwa imejaa lakini nikarudi mnyonge kabisa, nikarudi tu na chupa bro. Kwanza hiyo siku ati kama watu wanafanya kitu eti kuna mahali kuna nini crowd na kaa kando.
We unakaa kando. Wakati hata hujapatana na Nadia Katambe.
Wapi pale hapo mimi nilikuwa hustler. Nilikuwa nimemaliza I think high school.
You know?
Lakini nilikuwa hustler, nilikuwa bado nafanya kazi City Market, nilikuwa nimeandikwa huko na nilikuwa 200 kwa siku.
We see God now bro.
So hiyo ni God man, ni God my G.
Thank you so much Arrow Bwoy kuongea nasi mazee.
Shukran sana, shukran sana Billy, shukran sana Radio 47
Pigo tena zaidi.
kabisa.